Alright, haya. Habari zenu nyote, leo niko na mambo mawili nataka tuyafikirie. Kwa Biblia kuna mtu alikuwa anaitwa Musa. Musa kama mimi. Na najaribu kuimagine hizo enzi wakati wanatoka Misri wanaenda kuvuka bahari ya Shamu. Je, walikuwa na mizigo kama yangu kweli? Walikuwa na yale kondoo, mbuzi, maybe na leather, vitu za leather maybe. Alafu najaribu kuimagine kama walipofika pale, walikuwa na changamoto gani? Ama obvious kuna vitu walijaribu kufikiria zenye maybe walishindwa watafanyaje, kwa sababu inasemekana wali run out of options. So now walipofika pale kwa ile maji sasa wanataka kuvuka, ni Mose ndo alitoa hiyo suggestion ama ni dadake? Juu najaribu kuimagine alipasua yale maji, walikuwa wame run out of option kwa sababu wale wanajeshi wa Misri kina Farao walikuwa rada mbaya, yani walikuwa njiani wanawafuata. So Musa akafika pale akaona the only option ni kuraise fimbo, maji yatawanyike. Je, huyu mtu wa mwisho alifanya nini? Manake alikuwa mbali sana, alikuwa mbali sana, lakini sielewi. So najaribu kuimagine mimi kama ingekuwa Mose wa leo, nasema Sagodi, so utoe njia hapo tokezee mtu hapa. Kuna njia ya kutokezea mtu hapa? Sidhani, lakini okay, najaribu kuleta brain ya kitambo na brain ya sahii. I'm sure there are some of the decisions zenye mtu ana make na in a way wanazifanya it's like it's obvious, but it's not obvious. It's something we are supposed to be creative. So you create, then you recreate. So now things differ depending on how you view things. Now, if today is the day that disciples wa Yesu wangekuwa around, alafu sahii ndo kuna simu, maanake by then najua ilikuwa kuna phone. So sahii Jesus angepiga Peter amwambie, "Oe Peter, simkamgali hivi naona fish ni wengi sana hii area." Alafu by the way, Yesu angekuwa anaishiwa na credit kweli juu sijarada. Angekuwa maybe anasema sina data leo, nitumieni tu kwa M-Pesa so that I feed wale 5,000 people. So ni changamoto tu. I think the world is moving so fast and things are different. Venye tulikuwa tunafikiria vitu kitambo si venye tunafikiria sahi. And maybe after this generation kutakuja another generation yenye iko more technologized. I think that English is okay. My English teacher was not sleeping. So today I want to give you a challenge. When you think about something, usirun out of option ya kufikiria. Najua mjanielewa, najaribu kusema ukifikiria kitu leo, usichoke kufikiria ukadhani hapo ndo mwisho wa kufikiria. Maybe itakuwa ni mwisho wako wa kufikiria wewe, lakini kuna mwingine atafikiria with that perspective na bado atapata another answer from what you've been thinking. So in short, if we will be in a position to handle that, then sidhani kama tutakuwa na story na mental health. Ninaongelea mental health. Mental health inasababishwa na decisions zenye tuna make wakati unaona umeisha, umefika mwisho but hujafika mwisho. We are told that the only creature mwenye anatumia 10% of his brain ni dolphin. Hakuna mwanadamu hata yule the most genius person hajafikisha 10%, hajafikisha hata 5. So kama yule genius kabisa mwenye unasema msee ana brain hajafikisha 5, wewe ushajigeji uko level gani? Ebu kaa ufikirie. We are fighting mental health. Mental health imekuwa inaathiri sana generation ya sahii. Watu wana run out of options, wana make decisions zenye kuna option but anaona hana option. So if today tunaweza jikanya na tujiweka that level, I think will be a better community. I think that's enough for today.
Usiku umejaa giza na roho yangu inapigana, nashindwa kudhibiti hisia zangu.